Katika taarifa ambayo inafungamana na hiyo ni kwamba washikadau katika sekta ya utengenezaji wa vyakula vya mifugo wanaitaka serikali kuangazia kwa kina masuala yanayoathiri sekta ya utengenezaji wa vyakula hivyo, ikiwa ni pamoja na masuala ya kupunguza ushuru. Wakizungumza katika kongamano la pamoja lililounganisha washikadau katika sekta hiyo, ikiwa ni pamoja na shirika la Latis, Asnet na Lariv, washikadau hao wanasema kwamba kando na masuala ya ushuru, kuna haja kubwa pia ya kutumia kwa teknolojia ya kisiasa katika uundaji wa vyakula vya mifugo ili kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mapato ya kutosha. Kongamano hilo lilidhaminiwa na ubalozi wa Uholanzi.
No, the Netherlands and Kenya have a very long relationship in the agricultural sector. We are partners in the agricultural sector. And that's also in terms of the livestock sector, which is very important for Kenya. It counts for almost 10% of GDP in Kenya. And if you talk about the livestock sector, you need to talk about the feed sector.
These are small steps that we can take in terms of also informing the relevant stakeholders and involving them in finding a solution.
We have talked about a review of the levels of taxation, review of policies in this country, and one of the things that we really want to do as private sector is to continually engage with the government.
Today we've moved from talking to action points, and the fact that everybody was vested in it really shows that there's concerted efforts towards making sure that the sector begins to work and operate for the country and the region and Africa as wide.
Key moments out of the roundtable today include the ability to really drive down the cost of feed, animal feed in Kenya, by taking actionable steps. And those may include harmonization of HS codes, so making a difference between ingredients meant for animal feed and ingredients meant for humane consumption.
Pana kila sababu ya kuhama.